Mtazamaji, karibu katika makala maalum kupitia Cleo24 TV, na leo hii tutaangazia kata ya Nyakonga iliyopo wilayani Tarime mkoani Mara, kati ya kata 26 za halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kata ya Nyakonga ina jumla ya vijiji vitatu ambavyo ni Nyakonga, Magoto pamoja na Kebweye. Na hii leo tutaangazia miradi ambayo imetekelezwa kwa kipindi cha miaka miwili katika sekta ya elimu, afya, maji pamoja na miundombinu ya barabara. Kata ya Nyakonga inayoongozwa na diwani wa Chama cha Mapinduzi Simon Kiles, ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kwa kuanzia tutaangazia sekta ya elimu, ambapo wananchi wa kijiji cha Kebweye wameanzisha ujenzi wa shule mpya Nyabinembwi. Sasa kilio chao ni kuiomba serikali kwa kushirikiana na wadau sasa kuwaunga mkono, kwani wanafunzi kutoka vitongoji vitatu wanatembea umbali mrefu takribani kilomita 14 kwenda na kurudi kufuata elimu shule mama ya Kebweye.
Na kazi tunayofanya ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo ndio maana nilisema kwamba leo tutakutana na wajumbe wa kamati ya siasa ya kata na wajumbe wa serikali ya kijiji cha Kebweye. Kwa hivyo viongozi wote hawa tuliokutana ni viongozi tunaohusika ndani ya kijiji cha Kebweye na viongozi wanaohusika ndani ya chama kwenye kata yetu ya Nyakonga. Tukishirikiana kwa pamoja na tukafikia wananchi, itakuwa ni jambo zuri sana, na kuambia wananchi tunachokifanya na tulichoahidi. Tusiwe tunakaa kimya. Huu ni wajibu wetu sisi wote viongozi wa kata ya Nyakonga pamoja na serikali ya kijiji na kamati ya siasa ya tawi la Kebweye kufikishia ujumbe wetu wananchi wa kijiji cha Kebweye. Ni kijiji cha Kebweye, lakini hiki kijiji baada ya kuona kwamba ni kikubwa sana, kutoka hapa hii shule tunayojenga shule Nyabinembu, kutoka hapa kwenda shule ya kule chini ambayo iko kwenye kijiji cha Kebweye ni kilomita 7. Sasa tukaona kwamba kwa kuwa hapa ni mbali, tuweze kujenga shule mpya hapa ambayo inaitwa Nyabinembu. Kwa hivyo hapa tulipo, hii shule tumeanza na wananchi. Hizi ni nguvu za wananchi, na hili eneo wananchi wa vitongoji vitatu wamehusika kuchanga hela kununua hili eneo lote, na wameanzisha vitongoji vitatu, haya madarasa mawili kwa ajili ya kuanzisha shule. Kwa hivyo na hapo unapoona kuna matofali yako hapo, wananchi wanaendelea kufyatua tofali kwa ajili ya kuongeza madarasa mengine, na mimi nguvu zangu zikiwemo, tukishirikiana. Na hata eneo hili tulishirikiana wote kupeana mawazo hadi tukatafuta hili eneo na likapatikana. Sasa kazi inaendelea.
Kwa majina naitwa Samuel Moiseri Masaka, ni katibu wa kitongoji cha Nyang'iti. Katika kuanzisha shule, kujenga shule mpya ya Minembu, hii shule kwanza kabisa tulikaa vitongoji vitatu, tukapeana mawaidha ya namna ya kutengeneza shule mpya ya Minembu, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanatembea umbali kwenda shule ya msingi Kebweye kule chini. Tukapeana mawaidha, tukakaa mkutano, tukasema ngoja tununue eneo. Eneo likapatikana, tukanunua eneo. Tuliponunua eneo, tukaanza na namna ya kujenga shule.
Kwa majina naitwa Mwita Maro Chacha, ni katibu wa kitongoji. Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa kitongoji. Namna ya kujenga hii shule tulianzisha baada ya watoto wetu kutembea umbali mrefu. Shule hii sisi kama wanakitongoji, kama wananchi tunatamani kuijenga, na sisi tumeamua kuijenga. Ndio maana unaangalia kuna matofali hapa ambayo tumeanza, ndio mchakato mwingine unaelekea kwenda kuimalizia.
Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaomba serikali iwe karibu na sisi ili tusaidiane hii kazi.
Kwa majina naitwa James Lucas Masaka, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Komagori, pia ni mwenyekiti wa kijiji. Mimi kwanza napopongeza sana, nimpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu, pia na mbunge Mwita Waitara na diwani mwenyekiti wa halmashauri, pia ni diwani wa kata ya Nyakonga, kwa mawazo aliyotuletea katika mkutano kwa kuangalia umbali wa watoto wetu wanaotoka hapa kutembea kilomita 7 kwenda shule, akatupa wazo na sisi tukalipokea kama vitongoji vitatu. Tukaendelea kukaa vitongoji vitatu na kutoa mchango na tukanunua hekari 7 chini ya shilingi milioni 18. Ni nguvu za wananchi. Pia na mheshimiwa diwani tulipoanza kujenga hapa alituchangia mifuko 60. Kwa hiyo akawa na yuko karibu na wananchi kwa nguvu anazozifanya na sisi na wananchi. Ndio maana sasa tunaendeleza hili jengo unaloliona. Tulishamaliza nguvu za wananchi. Sasa tunategemea serikali ili iweze kutupa msaada wa kuwezeka hili jengo. Na mpaka sasa unavyoliangalia tathmini, kuna vitongoji vitatu tulishajiwekea malengo kwamba kuanza madarasa mawili na ofisi. Lengo tukao tunachukua tafari 600 600 ya bloko linalonunuliwa kwa shilingi 1500. Takribani inatoka matafari 600 yanakuwa ni shilingi 900,000. Ukipiga mara hizo unapata hela kwa nguvu za wananchi. Sasa ninaomba tu serikali, naomba na mheshimiwa ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri atuangalie kwa macho mawili ili tuweze kupata, ili tuendeleze. Wana wananchi wa vitongoji vitatu hivi wana morali wa kufanya hayo maendeleo. Kwa hiyo mheshimiwa diwani anapoenda changamoto iliyopo, naomba aangalie na amshauri mbunge ambaye alifika kwenye eneo hili akakuta wananchi wanaendelea kupiga tafari, na yeye akatoa mchango kwamba anatuchangia. Sasa aje amkumbushie, hilo ni changamoto. Tukipata msaada nafikiri hakuna litakalo shindikana. Pamoja na hilo.
Vilevile shule ya msingi Kebweye nayo imeboreshwa miundombinu ya madarasa, vyoo vya kisasa, na hapa anaeleza diwani wa Nyakonga Simoni Kilesi.
Miradi hii ya upande wa shule tumeweza kupata madarasa 4 na choo 3 kwa ajili ya hii shule. Hii shule yenyewe, mashahidi wananchi wa kijiji cha Kebweye wanajua ilivyokuwa. Ilikuwa ina hali mbaya sana. Choo zenyewe unavyoziona kama hivi zilikuwa zimejaa. Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru mbunge wetu Mwita Waitara na mimi diwani wa kata ya Nyakonga kwa kazi kubwa sana ambayo tumefanya ndani ya kijiji cha Kebweye. Hiki kijiji cha Kebweye, madarasa hayo 4 niliyosema, madarasa 3 yametokana na CSR, hela kutoka mgodini, na choo 2 hizi zimetokana na CSR K na M. Tumepata darasa moja na ofisi mapato ya ndani milioni 31. Tumepata milioni 10 mapato ya ndani kwa ajili ya choo ya walimu. Kwa hivyo jumla ni milioni 134 ambazo zimeingia ndani ya hii shule. Kwa kweli tunamshukuru rais wetu kwa miaka miwili na mbunge na mimi diwani tumeweza kufanya mambo makubwa sana na tunaendelea. Hiyo ni miaka miwili. Darasa unavyoliangalia hapa ni darasa la kiwango, lina vigai, mabati ya kisasa, na ukizunguka wilaya nzima shule za msingi, madarasa haya kwa kweli Ongoza kwa ubora. Ni madarasa ambayo yamekuja kufunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tarime baada ya kuona ubora yaliyokuwa nayo na kazi imefanyika ya viwango vikubwa sana. Hii ni choo ya walimu matundu mawili kwa hela ambayo tulipata mapato ya ndani shilingi milioni 10, ndio sasa wanamalizia. Na nyingine yale iliyobaki hapa ndio inamalizia mashimo yale mawili, imeisha mimina shimo la kwanza, la pili hilo ndio wanamalizia.
Tukiwa bado tunaangazia sekta ya elimu, wananchi pia wa kijiji cha Nyakonga nao wamejenga nyumba za walimu, maboma matatu kwa nguvu zao pamoja na wadau, na sasa wanaiomba serikali kuwaunga mkono.
Tumefika eneo ambalo tunajenga nyumba za walimu. Kama unavyoangalia hapo, kuna boma la kwanza, la pili, la tatu. Haya maboma yamejengwa kwa nguvu za wananchi pamoja na wadau mbalimbali. Haya maboma tumechangiwa shilingi 1,500,000 kutoka kwa mheshimiwa diwani wetu kwa ajili ya kusapoti nguvu za wananchi ambao walikuwa wakishughulika kwa ajili ya kuyajenga haya maboma. Lakini vile vile chini ya uongozi wa rais pamoja na mbunge na mheshimiwa diwani pamoja na serikali ya kijiji, tumejitahidi kufikia kiwango hicho, lakini kwa sasa wananchi ambao wametumia nguvu kazi zao pamoja na mali zao kwa ajili ya ujenzi huu wanaomba serikali iwasaidie pesa kwa ajili ya kukamilisha haya maboma ili walimu wale ambao wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kuja kuwapatia wanafunzi hapa huduma waweze kuhudumia wananchi kwa urahisi, kwa sababu watakuwa na majengo ambayo watakuwa wanaishi maeneo ya hapa hapa shuleni, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa mazingira ya hapa shuleni. Kwa hiyo ndugu mwandishi pamoja na wananchi, ni kwamba ombi letu kubwa, Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge na diwani ambaye ni mwakilishi wetu walisimamie hilo ili haya majengo yakamilike, basi tuendelee.
Kwa jina naitwa Morris Mungosi, ni mwanakijiji wa kijiji cha Nyakonga. Awali ya yote ni kwamba tulijikusanya baada ya kijiji chetu ni kipya. Tulijikusanya wananchi, tukakaa chini, tukaona kwamba ni namna gani tunaweza tukabuni mradi wa kujenga shule yetu ambayo ni shule mpya, kwa sababu kijiji chetu hakikuwa na shule. Baada ya kuwa tumekaa na kukaa wananchi kwenye mkutano, tukaamua kwamba tutafute eneo. Baada ya kutafuta eneo la shule la kujenga shule, tukao tumeongea na ndugu yetu ambaye ni mwanakijiji wetu, akatubadilishia eneo, ndio hili ambalo sasa hivi tumejenga hii shule. Baada ya kuwa tumepata, tulitafuta ni namna gani tutajiwezesha kwa ajili ya kujenga hii shule. Wananchi kwa kujikamua sisi wenyewe, kwa kuuza mbuzi, kuku, kila mtu uwezo wake aliokuwa anao, tuligawanya kimakundi, ambayo mimi kama mwenyekiti wa makundi hayo yote ambayo ni Saiga, tulijenga madarasa yaliyopo hapo chini, na hizi nyumba, maboma haya ya nyumba za walimu tukawa tumepata pamoja na misaada ambayo tulikuwa tunaipata kutokana na wadau mbalimbali, kwa mfano mbunge, diwani na nguvu kutoka ngazi kuu ambayo ni ofisi kuu rais. Tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, ila tunaendelea kuomba serikali kuu itusaidie haya maboma ya nyumba za walimu yaweze kuwezekwa, kwa sababu yakiwezekwa walimu wakae hapa, itakuwa ndio walinzi wa kuelewa.
Kwa jina naitwa Jimmy Sospita, mkazi wa kijiji cha Nyakonga, mwenezi wa kata ya Nyakonga. Hii jengo kama unavyoliona, wananchi walijenga msingi, lakini mheshimiwa kwa kupenda maendeleo alitupatia matofali ya bloku jinsi unavyoiona kuanzia chini mpaka juu. Hii ni mheshimiwa alipoona wananchi wanajitolea katika sehemu mbalimbali kujenga nyumba za walimu, akaona ni vyema na yeye hasa atoe mchango wake matofali ya bloku ili kuwezesha walimu wapate nyumba nzuri ya kuishi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru mheshimiwa wetu wa kata, diwani wa kata ya Nyakonga kwa kutusapoti shule ya msingi Nyakonga kutupatia matofali ya bloku, na ndio maana unaona hilo jengo limesimama hapo. Kwa hiyo diwani wetu wa kata ya Nyakonga ni mpenda maendeleo, na sisi tunamuombea Mungu ampe maisha mema.
Habari, nimehamia shule ikiwa mpya, haina nyumba za walimu, lakini kwa jitihada ambazo wananchi wamefanya Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, maboma sasa yamesimama, yako hapa ni muda mrefu kidogo, takriban kama mwaka mzima hajaezekwa. Tulikuwa tukiishi shule ya Magoto ambapo tulikuwa 2 in 1. Tumetoka pale tumekuja huku. Bado makazi yetu yanaendelea kubaki shule ya msingi Magoto, ambapo kila siku tunatoka tunakuja tunafundisha tunarudi Magoto. Hii inapelekea utendaji kazi uwe mgumu, hata eneo letu katika ulinzi na usalama inakuwa ni tete. Kwa hiyo mimi naiomba serikali yetu chini ya mama yetu Samia Suluhu pamoja na mbunge wetu Mwita Mwikwabe kwa kushirikiana na diwani wetu ambaye tuwakilisha hapa, zifanyike jitihada za kuweza kunusuru kizazi hiki kwa kuweka makazi hayo yawe tayari kwa ajili ya wataalamu waendelee.
Tukiangazia sekta ya miundombinu ya barabara, bado kijiji cha Kebweye, Nyakonga na Magoto havijaachwa nyuma.
Pamoja na hilo, tulikuwa hiki kijiji awali miaka yote. Hili miaka yote tulikuwa tuko kwenye kiziwa. Kwa hiyo sasa hivi nimpongeze mwenyekiti wa halmashauri na mbunge na mama yetu Samia kutuwakilisha kupata mawasiliano kila njia. Maana hapa ulikuwa unataka kwenda kwenye kata unazunguka Borega. Lakini sasa tunaenda shortcut, tunavuka madaraja yaliyowekwa katika nguvu ya jeneri ya viongozi waliopatikana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba chama kilichopo ni chama kinachofanya kazi ya maendeleo vizuri. Ni chama kinachotufikiria wananchi wa kijiji cha Kebweye vizuri. Maana ukiwa hapo ulikuwa unataka kwenda Tarime, ulikuwa hakuna kivuko, lakini tulishatengenezewa daraja kubwa ambalo sasa tunaenda mjini kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Chacha Range Chacha. Niliyesimama hapa ni mwanakijiji wa Kebweye. Kwanza kabisa namshukuru mheshimiwa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Hassan Suluhu kwa kutoa misaada mikubwa akishirikiana pamoja na mheshimiwa diwani na vile vile kwa kushirikiana na mbunge wetu ambaye wametuletea mafanikio makubwa katika ujenzi wa hii barabara. Hapo mwanzoni kabla ya miaka hii miwili ambayo tumeingia kwenye madaraka, ambao viongozi tuliowapendekeza na kuingia, tunashukuru sana kwa misaada inayotolewa. Kwanza kabisa hii barabara ambayo nimesimama hapa imelimwa tangia Borega imepita mpaka Mtomori, ambao ilikuwa ni kizuizi kikubwa tangu awali ambacho kilikuwa hakipitiki, lakini kwa nguvu za mheshimiwa mbunge pamoja na rais pamoja na diwani wetu inapitika mpaka mjini Tarime. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani kubwa, na bado kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ndani ya kijiji. Hapo awali tulikuwa tunajitwisha majembe kwenda kulima barabara, lakini sasa hivi jembe tumeshalisahau wananchi, hatulimi tena kwa sababu tuna uongozi ulio madarakani tofauti na chama kilichokuwa kwenye madaraka ambacho
Barabara letu hili kutoka hapa kwenda kijiji jirani Magoto, hiki ni kiunganishi kikubwa sana ambacho tumepata, tena tunajivunia ndani ya Chama cha Mapinduzi kuipata hii barabara. Miaka ya nyuma tulikuwa tukipita barabara ya kata jirani tunazunguka kwenda kwenye kata yetu ya Nyakonga.
Naitwa Charles Chacha, ni mtendaji wa kijiji. Kijiji cha Kebweye tangia awali kilikuwa kiko kisiwani kama hapo awali mwenyekiti wa kijiji alivyozungumza. Lakini kwa sasa kijiji hiki cha Kebweye kimepata takriban barabara 6 ambazo zinaingia kutoka kwenye hiki kijiji kwenda kwenye vijiji vingine, tofauti na hapo zamani. Kwenye hiki kijiji, hii ni awamu yangu ya pili kufanya kazi ya utendaji katika hiki kijiji. Kipindi nimefanya kazi hapa awamu ya kwanza, hapa ni tulikuwa tunakuja kwa miguu, hata kuja kwa baisikeli barabara ilikuwa hazipo. Tulikuwa tunakuja kwa miguu hapa. Lakini kwa sasa kijiji cha Kebweye kimetoka hali ya kuwa kisiwa, sasa hivi ni kijiji ambacho kimekuwa kama ni mjini. Hii ni barabara inayotoka kijiji cha jirani cha Kemakolere, kitongoji cha Kihero, kufika mpaka hapa tulipo ni kitongoji cha Komomendi katika kijiji cha Kebweye. Na hii barabara zamani haikuwepo. Lakini sasa hivi itasaidia sana wananchi endapo daraja litakuwa limetangamaa, kwa sababu tayari limeshatoboka kule mwanzoni mwa barabara kuu iendayo Mugumu mpaka hapa Kebweye, na itapitiliza kuunganisha kijiji cha Keruba hadi Sirari. Kwa hiyo kilichokwamisha tu hapa na waheshimiwa diwani, mbunge, Mheshimiwa Waitara na Mama Samia Suluhu Hassan wako kwenye mchakato wa kufanya utaratibu ili tuweze kupata daraja ili wananchi waweze kuvuka kwa urahisi.
Kwa majina ni mimi Mariana Chacha Mwita, ni mjumbe wa kamati ya siasa kata. Mimi kwa kweli nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa awamu ya sita hii, ametufanyia maajabu mazuri. Tangia mwaka 74 tulikuwa tunasumbuka hata mabibi yetu wanafanya biashara ya kupeleka mazao Tarime, wanasumbuka kwa kuvukisha biashara vya mazao. Lakini sasa hivi awamu ya sita tunatembea kwa pikipiki, tunapeleka biashara yetu ya viazi Tarime mpaka Borega, tunasafirisha biashara yetu kutoka kata ya Nyakonga kwenda hata Binagi kwa kutembea kwa miguu, kutembea kwa kuvuka kwa punda, kwa pikipiki. Yani sasa hivi ni raha.
Kwa jina naitwa James Lucas Masaka, mwenyekiti wa kijiji cha Kebweye. Hapa tupo katika daraja la Mto Mori unaopakana kijiji cha Kebweye na Soroneta, kata ya Nyakonga na kata ya Nyarero. Hapa tangia vijiji kuundwa kuanzia mwaka 1074 kulikuwepo hakuna hii barabara. Lakini nimshukuru tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, wakiwemo na mbunge Mwita Waitara na mwenyekiti wa halmashauri Kilesi Samuel. Hapa hii barabara tangia vijiji kuundwa kulikuwepo ni mambo tu ni vichaka, lakini sasa ilishaleta changamoto kubwa na wananchi wa kijiji changu waliotoka kutoka Nyakonga wanapita wanapeleka biashara Tarime. Hii ni barabara muhimu. Tushukuru serikali iliyopo madarakani. Sasa hapa kulikuwepo watoto wanasoma kutoka hapa Soroneta wanasoma shule ya msingi Kebweye. Maji yalikuwa yakijaa, hakuna watoto kwenda shule. Sasa katika wananchi hawa wanashukuru serikali iliyopo madarakani. Watoto sasa mvua inyeshe isinyeshe, watoto wanaenda shule. Kwa hiyo haya ni maunganiko mazuri sana tuliyopata kupitia Chama cha Mapinduzi.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kebweye kupitia mkutano wa hadhara, diwani wa kata ya Nyakonga na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime Simon Kiles amesema kuwa kutokana na miradi iliyopelekwa kijiji cha Kebweye kwa kipindi cha miaka miwili ni zaidi ya milioni 800.
Mikutano hii tunapoifanya inatusaidia sana kupata uelewa na inatusaidia sana kujua ambayo tulikuwa hatujui. Mmenielewa? Ndani ya kijiji cha Kebweye kwa miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, mbunge wetu Mwita Waitara tunayempenda, mimi diwani wa kata ya Nyakonga ninayewapenda, ndani ya miaka miwili kijiji cha Kebweye, tofauti na umeme, hela ya umeme ndio sijapata hesabu yake, tumepata milioni 894,555,000. Jipigieni makofi. Kwa miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepata milioni 894,055. Kazi tunayoifanya ni kubwa sana. Kipindi naomba kura, nilikuwa naomba kwamba naomba kura kwa mafiga mangapi? Diwani, mbunge, rais. Yametimia, hayajatimia? Kwa hivyo viongozi tuliowachagua wanaweza na wanatufaa. Tuendelee kuwaombea na kuwaheshimu mpaka 25. Hakuna diwani wa kata Nyakonga tofauti na mimi. Hakuna mbunge wa wilaya Tarime tofauti na Mwita Waitara. Ndio mbunge wa Tarime vijijini peke yake. Mbunge wa Tarime mjini ni Kembaki peke yake. Rais wa Tanzania ni huyu Mama Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu, hakuna mwingine mpaka 25, na tutamrudisha yeye huyo huyo kwa kazi anayofanya kubwa. Sasa kuna watu wanajitokeza pembeni Wanachukua nafasi ya diwani, wanaitumia pembeni kuchanganya wananchi. Msiwasikilize. Kuna watu wanatumia nafasi ya ubunge kuchanganya wananchi kuanzia kijiji cha Kebweye, kata ya Nyakonga na wilaya ya Tarime vijijini. Hao watu muwapuze, hamna mbunge mwingine tofauti na Waitara mpaka 25. Kuna watu wanatokea pembeni wanasema maneno ya rais. Rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan peke yake, hamna rais mwingine Tanzania.
Je, kwani mamilioni ya fedha yametekeleza miradi ipi na ipi? Kilesi anataja miradi hiyo.
Hapo ungeelewa kwamba Kebweye imepokea milioni 894,555,000. Mungeelewa hiyo? Lakini mkutano umesababisha mmeelewa. Ninawapitisha kwa ufupi. Barabara kuu ya kutoka Borega mpaka Magomi inayoenda mjini iliyosababisha mpaka ili daraja tuliyopewa ilipata milioni 100. Leo hii barabara inapitika. Barabara ya Kemakorere Kebweye Magoto ina madaraja mawili. Kebweye ilikuwa kisiwani, sasa hivi Kebweye tumeikomboa. Ukitaka kwenda sekondari Magoto, kwa maana tunatumia sekondari ya Magoto, barabara ipo. Ukitaka kwenda kwenye kata, una shida kwenye kata ya Nyakonga ambayo makao makuu ni Magoto, unaenda. Changamoto iliyojitokeza kwa daraja moja pembeni kupitiwa na maji, TARURA inalifanyia kazi kwa haraka sana na mtaendelea kupita. Tulikuwa tumezoea kupita na magari, sasa hivi mvua ni nyingi, mnaziona wenyewe zimeharibu, lakini tunategemea TARURA na tumeshafikisha ripoti, wataitengeneza hiyo barabara. Tunahesabu tuna barabara, ni matatizo kidogo yatarekebishwa, barabara itapitika. Tulipata milioni 70. Barabara ya Kebweye Keihero inayoenda kutokea Kemakorere inapita kituo cha nani zahanati hapa, milioni 60. Imebaki daraja, na hilo tumeshaliombea, tutapata majibu muda si mrefu. Tunakuja daraja la Kebweye Soroneta. Hilo daraja ni kwa sababu ya Kebweye ndio maana likatengenezwa milioni 511. Hizo hela zimetoka kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi. Na hizi za barabara nilizotaja juu milioni 170 60 ni Mama Samia Suluhu Hassan amezileta.
Kata ya Nyakonga ina jumla ya vijiji vitatu ambavyo ni Kebweye, Magoto na Nyakonga. Lakini kijiji cha Magoto kinaonekana kufanya vizuri katika swala la maendeleo na diwani anatumia fursa hii kuwapongeza sana.
Iweza kuwapa kijiji cha Magoto shule ya msingi shilingi milioni 50 na serikali kuu shilingi milioni 12 ikawa milioni 62. Tukawa tumepaua yale madarasa na sasa watoto wako ndani ya madarasa wanasoma. Si mnayaona? Hiyo ni ahadi yangu na ilisha fanyika. Na baada ya kufanyika hivyo nilifurahi sana. Niliahidi, kama mnakumbuka kijiji cha Magoto mlikuwa mmekaa Seiga, kwamba nitawajengea darasa moja. Darasa moja hilo nimeanza kujenga mimi kama mimi kwa pesa yangu mwenyewe. Ninajenga darasa moja pamoja na ofisi. Pale lilipofikia nimepaua, imebaki finishing, kuweka vigai na rangi na singboard, wanafunzi waingie. Kwa hivyo kazi niliyofanya ambayo niliwaahidi nimeifanya na mnaiona. Mkaenda mbali zaidi, lile darasa na ofisi linasimamia nililojenga milioni 32 mpaka kukamilika. Kwa kazi hiyo niliyoifanya, wananchi wa kijiji cha Magoto Kwa kweli mimi nasema hivi, mimi sio mnafiki. Katika vijiji nilivyo navyo vitatu, nina Magoto, Nyakonga, Kebweye. Kamati ya siasa nadhani wote tumetoka kila kijiji hapa. Mumefika ndani ya kijiji cha Magoto, mumeona kazi iliyofanyika. Hawa wananchi wa kijiji cha Magoto wamefanya kazi kubwa sana, wapigieni makofi. Baada ya kuona nimejenga darasa moja na ofisi, wameanza kujenga madarasa mawili na wamemaliza ofisi ya walimu, jengo la utawala. Lile jengo la utawala linakula karibu milioni 80. Wananchi wamejenga, wamemaliza boma. Na sasa hivi wanajenga madarasa 4, wameisha kamilisha. Kweli Magoto, kuacha unafiki, katika kata ya Nyakonga, Magoto mnafanya kazi. Na mimi naomba mwenyekiti UWT unatokea Kebweye, Pasku unatokea Kebweye, nendeni mwambie wale wananchi wa Kebweye kazi inayofanyika ndani ya kijiji cha Magoto bila kuwaficha. Kwa madarasa waliojenga mpaka sasa hivi yamefika madarasa 9 kutoka chini, na ofisi ile jengo la utawala moja, jumla kama madarasa 10. Hao wananchi kazi nguvu walizotumia pale, kwani wenyewe hawana matumizi, hawana watoto wanasomesha, wanapenda watoto wao, ndio maana wamejinyima, wamejenga madarasa ya kisasa. Mimi kwa kweli ninawapongeza sana, na mimi niko na nyie, sitawaacha. Sasa hivi yale madarasa 4 wanaojenga, nimeshawaletea pesa za ndani milioni 25. Kazi inaanza mara moja, na sasa hivi tukiingia baada ya bajeti kupita, nikipata hela yoyote naenda kupambana nipate hela ya jengo la utawala na madarasa mawili yaliyobaki. Hiyo ni kazi yangu, wala msihangaike kuchangishana kwamba mnaenda kuwezeka mnamalizia. Hiyo sio kazi ya wananchi. Nyie kazi yenu mmemaliza ya maboma. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kweli, nawaheshimu sana na nyie mnaniheshimu kwa kazi hiyo mliofanya. Sasa tumetenga pale shilingi milioni 11. Naomba mnisikilize wana Magoto, tumetenga milioni 11 kwa ajili ya choo. Hebu angalia ile choo, hata nyewe muione ilivyo. Watoto wetu wanajisaidia sehemu mbaya sana. Mtoto akiingia chooni ni shida. Tunataka tujenge choo ya kisasa, tunachimba shimo pembeni, tunaweka masinki yale ya kisasa, mtoto akijisaidia kinyesi kinaenda kule, wasi wanapata harufu. Tumetenga milioni 11, nimeshaitenga tayari, imeshakuja milioni 11,500. Ni kitu ambacho nilikuwa nawaomba, ninawaomba wakati huo napambana kupata hela za kumalizia jengo la utawala na madarasa mawili yaliyobaki. Naomba mnisaidie kitu kimoja, mchimbe shimo la choo pamoja na kulifunika, zile hela zijenge boma, miundombinu yote inayotakiwa, choo za kisasa, ili watoto wetu wapate sehemu ya kujisaidia nzuri. Lile shimo kuchimba sio gharama, ninawaomba hilo, sio gharama. Nina maana yangu kuambia hivyo, kwa sababu zile hela hata tungezipeleka kule kwenye nyumba ile ofisi za walimu zisingemaliza. Nikaona afadhali ziende kwenye choo nitafute, kwa maana pale zinatakiwa zaidi ya milioni 30 kwenye ile ofisi ya walimu. Nikaona kwamba zitaenda zitakaa bure tu, afadhali tuzipeleke kwenye choo. Naomba mchimbe shimo, na mimi na mchango wangu umo, sio kwamba na mimi narudi nyuma. Kwenye hilo shimo tutasaidiana wote. Mwenyekiti, wakati wanachanga na mimi mchango wangu umo. Kwanza, kwa kuwa nadhani kwamba tukiongea Magoto haturudi nyuma, mimi pale nitawapa mifuko 10 ya sementi. Hiyo mifuko 10 nimetoa ya sementi. Shimo kuchimba, hata tukichimba wenyewe au tukimpa mtu mashimo, sasa hivi wanachimbia shilingi 150,000 mpaka 200,000. Kitu tutakachogharimika hapo sasa sana sana ni nondo pamoja na nani, nondo Na fundi na kuchimba shimo. Tuchimbe kwa haraka, hela zipo, boma lijengwe, watoto waanze kujisaidia. Kwa hivyo mifuko yangu 10 hiyo natoa, mchango wangu tena sidhani kama mtanidai. Tumeshamaliza hilo. Sasa tunakuja upande wa sekondari. Namaliza elimu. Sekondari, mama yetu, rais wetu mpendwa, alituletea hela ya maboma mawili, pesa ya uviko. Tumeshajenga, mnayaona watoto wako ndani mle. Nilileta milioni 16 kwa ajili ya choo. Choo kinatumika sekondari. Nimeleta tena milioni 27 kujenga choo cha kisasa. Tumeweka mpaka vigai. Mkienda hapo hivi chini karibu na barabara kuna choo, nenda uingie kwenye choo ile ambayo alishaingia, aone wanafunzi wale wanapojisaidia, utawahurumia kama ni mtoto wako. Lakini sasa tumewajengea choo ya kisasa ina mpaka vigai, sehemu za kunawia, chumba cha walemavu na mashimo mawili. Hapo tena sekondari, shimo likijaa tunavuta gari inaenda inatupa, hatutachimba tena choo. Kwa hivyo hiyo kazi tunayofanya ni kubwa sana. Hizo nazowatajia tunaenda na idadi za milioni 570.
Mpenzi mtazamaji wa CLEO24 TV, kama unataka makala maalum ili kuzungumzia juu ya miradi mbalimbali, usisite kututafuta kupitia chaneli yetu, bila kusahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Asante na endelea kuwa pamoja nasi.